Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni mazito.
Mambo ni moto.
Tanzania yetu inazidi kuwa na mambo.
Watu nafikia
Hadi nafika mahali naungana na wale watu ambao wanasema sihami Tanzania.
Maana ni burudani kila kukicha. Na of course ni burudani sana kwa sababu kila kukicha matukio yanakuja mapya, mapya kabisa ambayo tukutegemea, ma surprise kama yote.
Jana Diva bwana akatuletea vitu vingine tena bwana.
Nimeshtuka sana mimi nikasema kulikoni tena hivi jamani? Mbona
Kumbe unajua bwana, kumbe ilikuwa ni serious, wale watu walikuwa ni wapenzi bwana.
Ya kabisa. Unajua toka mwaka jana tulipoonaga ile walipoonekanaga huko supermarket wana kiss, watu wakawa wanasema kwamba ya wakaja wakasema wana mahusiano, wakakanusha wenyewe wahusika, sema hapana, si ni nini rafiki yangu. Tena baadaye wakaonekana Juma Lokole akawaposti wakiwa wasema jamani, nyinyi ndio msababisha mvua isinyeshe kwetu kwa sababu mapenzi yenu hayaeleweki. Lakini pia hakuonyesha kama kuna userious wowote. Sasa imemfika shingoni mwamba ndo anaanza kuonyesha. Juzi ilikuwa ni majuzi kama siku tatu hivi nyuma alipoposti ule ujumbe na kusema kwamba kiukweli mimi nimeshindwa. Ni kama usiku mzima sijalala.
Lava Lava huyo.
Ni wiki nzima hatuelewani. Najua binadamu tumeumbwa makosa, naomba unisamee, naomba tena unisamee, binadamu sio wakamilifu. Ulikuwa ni ujumbe anaomba msamaha public mbele ya watu milioni 60 na wengine jumlisha wa Kenya si milioni 40, jumlisha wa Uganda si milioni ngapi. Kwa hiyo maana yake watu wengi wote wana East Africa na dunia nzima kiujumla walimuona akiomba msamaha, lakini sasa tukajua kwamba itaishia hapo, kumbe wanaenda bado kuna kitu kinakuja zaidi ya hicho.
Kifupi tunasema dunia nzima ilitazama. Lulu Diva kwa nini asimsamehe Lava Lava?
Inaonekana kuna kosa kubwa ambalo amefanyiwa, hawezi akamsamehe.
Jana bwana Diva kupitia kipindi chake cha Malavidavi. Malavidavi. Au sio?
Yep.
Na kweli ulikuwa ni usiku wa Malavidavi kweli kweli.
Okay.
Kwa sababu kwenye kile kipindi bwana jana Diva aliweza kumwalika Lulu Diva.
Lulu Diva. Diva the Boss akamwalika Lulu Diva.
Diva the Boss akamwalika Lulu Diva. Sasa walipofika pale huyo ndo alikuwa mgeni rasmi wa pale, au sio?
Wa kipindi, kwa sababu mara kila siku anakuwa na wasanii, anakuwa na mtu fulani, okay?
Anakuaga na watu tofauti tofauti. Sasa baada ya kufika pale wakawa wanapiga story, watu mashabiki wakaanza kumwambia hebu bwana muulize ni kosa gani ambalo Lava Lava alimfanyia Lulu Diva na kwa nini hataki kumsamehe.
Yeah.
Kama mtu amediriki mpaka kuomba msamaha publicly alafu bado umsamehi, ni kosa gani ambalo amekufanyia? Lakini Lulu Diva alikataa kuzungumza, akasema bwana hataki kutaja lile yani hataki kusikia jina la Lava Lava kwenye interview yake.
Akakataa
Hasa hataki kusikia jina la Lava Lava kwenye masikio yake. Hataki, yani hataki
chochote kuhusiana na mambo ya Lava Lava.
kuhusiana na mambo ya Lava Lava. Sasa kumbe bwana Lava Lava alikuwa ghetto, yeye katulia zake anasikiliza, akaingia kwenye Malavidavi pale, sasa alielewa kwamba amealikwa kwa
Anasikiliza. Ya leo Diva, leo Lulu Diva atakuwa kwenye usiku wa mahaba.
atakuwa kwenye usiku wa mahaba.
Sawa.
Unaona bwana. Sasa kipindi anasikiliza akaona kwamba bwana sasa hapa kwa vile huyu binti amebanwa sana maswali kwamba kwa nini mtake kumsamehe Lava Lava? Kwa nini, hebu tuambie kwa nini utake kumsamehe Lava Lava?
Sawa.
Sikabidi ajikubali, akaenda pale ili kumaliza pale yani mambo kwamba akifika hata pale hivi kutokana na kwamba Diva yupo atatuunganisha na mimi pia nimpelekee zawadi, atafika ipokee, nitampigia magoti mbele ya kipindi na Diva yuko pale atatuunganisha, mambo yataisha.
Kaenda. Nikienda hapa hivi. Yeah. Yeah.
Unaona bwana, kwa sababu hata alipokuwa anaulizwa kwa nini hutaki kumsamehe Lava Lava, alikuwa mpaka anataka kulia Lulu Diva. Unaona, alikuwa anataka kuone alivyofanyiwa.
Kwa kulingana na vitu ambavyo alivyofanyiwa huenda
Kwa hiyo Lava Lava akaona nikienda pale nitamaliza.
Okay.
Mwamba sasa akaibuka mwanangu, akaibuka zake na maua nini.
Kwamba si redio ya nyumbani, kituo cha redio cha nyumbani tunakanyaga muda wote.
Unaona bwana. Kwa Mwamba akaibuka pale na maua yake nini.
Yeah.
Amefika pale yani kawa surprise, yani Diva mwenyewe hakutegemea.
Kwa sababu Diva anasema kwamba ndo mara ya kwanza kumwona Lava Lava live.
At the same time alikuwa hana taarifa kwamba Lava Lava anakuja, na Lulu Diva pia alikuwa hana taarifa Lava Lava anakuja.
Anakuja.
Unaona bwana. Lava Lava ameingia pale na maua pa! Anapiga magoti jamaa, anatembelea magoti.
Yaani nafika kupiga hatari sana.
Ameshikilia maua. Lulu Diva akasema sitaki uniguse.
Sitaki uniguse.
Na kumbe jina lake ni Abduli bana. Abduli ni Abduli nini? Kasema kumbe nyewe sisi tunamjua Lavalava, kumbe nyewe mnaitana yale majina ya nyumbani.
Abduli nini? Unajua zile sitaki uniguse.
Yeah. Yeah.
Unaona bwana? Abduli niache.
Abduli niache.
Kumbe Abduli Lavalava. Mimi nilikuwa nadhania mshikaji mwingine.
Ye mwenyewe ndo ye mwenyewe jina lake ile Abduli. Kwa hiyo ni Abdalla, Abduli niache.
Sasa Luludiva akawa amechukia. Akawa ameondoka kwenye kipindi, amechukia, analia, ningejua nisingekuja hata kwenye hili kipindi lenu.
Yeah. Tayari sana.
Amechukia sana, amechukia sana.
Kamaindi.
Lavalava analia, nisamee, ameshikilia maua, Luludiva akakamata akatupa.
Chukua akapiga chini.
Maua gharama yale ndugu yangu.
Hata
Nani Diva akayaomba, mimi naomba niende nao ghetto.
aliomba alimwambia atampelekea.
Mwisho wa siku akasema nitapeleka nyumbani.
Maanake anayo nyumbani ili aje amtafute muda ampe.
Hawezi kuyachukua.
Yeah, of course hawezi kuyachukua kwa sababu alikofikia.
Lavalava anaulizwa, bwana hebu tuambie nini tatizo? Lavalava naye analia tu, hataki kuongea. Yule mshikaji, kumbe wangu walikuwa kwenye mahusiano bwana.
Alikuwa kwa mahusiano alafu amemkosea. Unajua sometimes sisi wanaume wote tunajisahau, unajikuta unampenda, labda umeshaona kwamba hapa nimeshafikia point fulani naweza akaniacha. Unakuwa unaweza ukajaribu hata unajua sisi sometimes tunahuwa tuna test wanaume. Unasema huyu nimeshamweka kibindoni, acha nijaribu tena na upande wa pili. Labda je, tumeumbiwa tamaa wanaume.
Ya kweli.
Kwa hiyo unajaribu sehemu nyingine, alafu kumbe hiyo siku ndo siku ambayo inakuja kuharibia maisha yako. Umeona? Sasa mshikaji paka nafikia tu anaanza kulia, anafanyeje, anatembea, anatambaa kama nyoka, anajivuta. Umeona? Lakini mwanamke ndo haelewi, anamtupa moyo yake pale, anamsukuma, anashika, lakini mwisho siku dada kanaondoka kwa hasira, kamepanic.
Mambo ni mazito.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli ukianza kuvifikiria unaona kama mapenzi yana nguvu sana. Unajua watu wengi sana washakufa kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo unaweza kuchukua kama ile swala ni dogo, alafu mtu ambaye anaumia ni Lavalava.
Mbaya.
Yule mwanamke she don't care. Yeah, sure.
Wewe anaumia pia.
Yaani yule mwanamke yule
Anaumia pia kwa sababu unajua nini? Kwa sababu unajua nini? Yaani alipoulizwa tu kuhusiana na Lavalava akawa anaumia kwa sababu anasema, yani hata alipokuja pale mwanzo kabisa akasema unajua yani Diana, yani mimi nimekuwa ni mlevi. Na Diva nimekuwa mlevi wa mapenzi. Yaani nimekuwa nimechanganyikiwa sababu ya mapenzi. Yaani akili yake design kama haipo sawa kwa sababu ya kitu ambacho amemfanyia. Kwa hiyo manake watu akina Diva akasema yani huyu mwanamke inavyoonekana alimpenda kupitiliza mwamba.
Okay.
Unaona sasa mwamba yeye huku mwanzo alikuwa nini? Anaona tu fresh, unaona?
Kawaida. Yeah.
Sasa amekuja Lulu Diva ameona sasa basi Lavalava sasa hivi pia na yeye anaumia. Lakini wote sasa hivi wanaumia kwa sababu hiyo yule anaumia kwamba huyu amenifanyia makosa, alafu leo anakuja kama ananiektia fulani.
Kwenye wakati mgumu.
Unajua kuamini pia msamaha kwamba huu msamaha unatoka moyoni.
Ndio anamaanisha, okay.
Unakuwa mtu mwingine akikupigia hata magoti kukuomba msamaha, unazidi kuumia kwamba hili jamani ananiektia hili.
Lakini mimi naamini Lavalava hadi kufikia hadi kaandika Instagram tuone. Maanake
Uwezi sasa ukajua kipindi sasa Lavalava mpaka anafikia kuandika Instagram, huyu mwanamke alikuwa ameumia kiasi gani?
Kwa maana kama yeye kuomba msamaha Lavalava labda maanake alimtenda, alimkosea.
Yeah.
Yaani alimkosea, yani kwa moja kwa moja. Sasa Lavalava anakuja kuomba msamaha, ameshamtumia message nyingi, ameshamfuata kumwomba msamaha. Nafikia sasa hatua kuweka public watu tujue kama alikuwa na mahusiano na Lulu Diva, huenda kuna watu wanaweza kumsaidia. Ndio maana hata Diva alijua walikuwa kwenye mahusiano baada ya Lavalava kuwa amepost kule kwenye Instagram yake, ndio akasema ngoja mtafute Lulu Diva tuje tu kwenye kipindi.
Hamna. Lulu Diva the Boss anasema amejua wale watu wako kwenye mahusiano long time. Yaani hata Diva anasema Lulu Diva alikuwa anakuja kwake pale, anaongea na Lavalava, yani anacheka, anafurahi.
Anamwambia. Okay.
Unaona, anacheka anafurahi. Sasa leo anashangaa Lulu Diva amekuwa ni wa kulia na Lavalava walivyokuwa anacheka wanafurahi.
Mambo yamegeuka. Penzi ni moto sana.
Penzi ni moto.
Hatari sana.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.